Karibu kwenye Red Carpet ujifunze mengi kuhusu mapenzi, mahusiano, urafiki, uchumba, ndoa na ushauri, namna ya kudumisha mahusiano na kutatua migogoro ya mapenzi kutoka kwa Dr. Sule kwenye Red Carpet.
Nikukaribishe kwa siku nyingine mtazamaji wa SK Online TV katika kipindi chako bora kabisa cha Chakula cha Roho. Hapa tunapata nafasi ya kuweza kuangazia mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano, ndoa sambamba na ushauri wa masuala ya maisha pamoja na kazi. Na kuendeshea kipindi hiki naitwa Suleiman Mohamed maarufu kama Dr. Sule. Karibu tuendelee kuweza kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo kawaida yetu mtazamaji, leo tutapata nafasi ya kuangazia asili ya mwanaume au tabia za mwanaume. Tumekuwa tukipata maswali mengi kupitia vipindi vyetu mbalimbali tunavyorusha kupitia Bahari FM kwamba baadhi ya wanawake wamekuwa wakilalamika kutokuelewa waume zao. Baadhi ya wanawake wamekuwa wakilalamika kwamba kutokuelewa wanaume zao imekuwa chanzo cha mahusiano mengi ama ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Kwa hiyo kutokana na maswali ambayo nimekuwa nikipokea, nikasema leo tupate nafasi ya kuja kuzungumza na wewe ambao unanifuatilia kwa hivi sasa juu ya asili ya mwanaume. Natumai baada ya kuzungumza leo wanawake wengi watapata nafasi ya kuwafahamu wanaume, lakini wanaume wenyewe pia watapata nafasi ya kujifahamu. Kwa hiyo hii tunaamini kwa kiasi kikubwa zaidi itaweza kusaidia kuboresha mahusiano, kuboresha ndoa, lakini vile vile kuwafanya wapenzi na wanandoa kwa ujumla kuwa wavumilivu na kuwa na namna bora zaidi ya kuweza kushughulika na matatizo yao. Maana kama ambavyo wanavyosema wahenga kwamba kawaida unapojua tatizo basi imekuwa nusu ya kulitibu tatizo. Kwa hiyo karibu endelee kuweza kuwa nami.
Karibu kwenye Red Carpet ujifunze mengi kuhusu mapenzi, mahusiano, urafiki.
Asili ya mwanaume, mwingine anaweza kuwa na maswali ya kujiuliza kwamba tunapozungumzia asili ya mwanaume ni nini ama tunalenga kitu gani? Tunapozungumzia asili ya wanaume au zile tabia natural za wanaume, tunazungumzia ni yale mambo ambayo kimsingi si ya kutengeneza wala si tabia lesi ya kutengeneza, bali ni ile hali halisi ambayo mwanaume ameumbwa nayo. Yani hivyo ndivyo ambavyo alivyoumbwa, habadiliki. Ndivyo tunavyozungumzia asili ama tabia hizi za wanaume. Namaanisha tunazungumzia zile tabia ambazo kwa namna moja ama nyingine kwa mwanaume haziwezi badilika hata iweje. Sasa tutaangalia tabia ya mwanzo ya mwanaume. Ni vyema kila mwanamke akafahamu na mwanaume pia ukajua kwamba kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume, wanaume wameumbwa ama mwanaume ameumbwa katika ile hali ya kujifahamu zaidi kwamba yeye ni mwanaume. Na ni vyema kila mwanamke ambaye anataka amani katika ndoa yake, anataka usalama kwenye mahusiano yake, akafahamu hivyo, ima awe anataka ama hataki, kwamba wanaume wameumbwa na ile hali ya kujitambua kwamba wao ni wanaume. Na hali hii ndio ambayo amemfanya pia mwanaume kuwa na huo uwezo wa kutambua kwamba mwanamke ameumbwa katika njia ya unyenyekevu, upole na usikivu. Kwa maana saikolojia ya mwanaume yote duniani inatambua hivyo kwamba mwanamke ameumbwa katika hali ya upole, usikivu na unyenyekevu. Kwa hiyo ile hali ya mwanaume kujitambua, ili upate nafasi ya kuweza kuishi naye vizuri, ni lazima hilo ujue kwamba kila mwanaume anajifahamu kwa kiwango hicho. Kwa maana hiyo unapotaka kushughulikia jambo lolote lile, aidha uwe na mumeo nyumbani au uwe na mkeo au uwe na mchumba wako kwa ujumla, ni vyema mambo yote ambayo unayapeleka, mambo yote ambayo unamhitaji au unayotaka yafanye sambamba na mambo mengine, ni lazima yawe katika mazingira ya namna hiyo, yani upole, unyenyekevu na usikivu. Ndio njia pekee ambayo katika hali ya kawaida wanaume wamekuwa wakifahamu. Na hili utakuwa shuhuda. Yamkini yako baadhi ya mahusiano ambayo pengine unaishi kwenye nyumba, mwanamke amekuwa na sauti zaidi kuliko ni mwanaume, mwanamke yeye ndo amekuwa kiongozi zaidi kuliko ni mwanaume. Ukijaribu kuweza kuangalia nyumba za namna hii, asilimia kubwa hazina furaha ndani yake. Kwa ukizungumza na wanaume pengine 10 katika ndoa za namna hivi, ni zaidi ya wanaume 9 ama wote 10 watakueleza kwamba wako kwenye ndoa yao lakini hawafurahishwi na mwenendo wa ndoa zao.
Hata kama mwanamke yeye ndo amekuwa kiongozi na amekuwa mtu wa kumudu huduma zote nyumbani, yani amekuwa akimsaidia baba katika huduma mbalimbali, lakini kila kitendo cha kutotambua tu nafasi ya mwanaume, na kwa kuwa saikolojia kila mwanaume inaamini hivyo kwamba mwanamume ndio mwanaume ndio kichwa cha familia, mwanaume anajitambua hiyo hali kwamba mwanamke yuko chini ya mwanaume na mwanamke ameumbwa katika yale unyenyekevu, pole na usikivu. Kwa kiasi kikubwa zaidi ni lazima unapotaka kuweza kuishi vizuri na mwenzi wako hayo ukaweza kuyatambua. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Ni vyema wanawake wote mkafahamu kwamba kila mwanaume ameumbwa hivyo, hajalishi amesoma au hajasoma. Yaani saikolojia kila mwanaume inaamini hivyo. Kwa hiyo ni vyema unapotaka kushughulikia jambo lolote, basi ukashughulikia kwa utaratibu ambao unaokubalika. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Kumekuwa na malalamiko mengi. Mume wangu mimi ninampa kila kitu, lakini bado haonyeshi kuniheshimu, haonyeshi kunipenda. Mume wangu nimekuwa nikimsaidia katika kila namna, lakini amekuwa haonyeshi kunipenda. Namtumia message, nampigia simu mara kwa mara, namsalimia mara kwa mara, lakini haonyeshi ile hali ya kujali. Na wako wanawake wengi wamekuwa wakilalamika juu ya hili, hadi wengine kufikia wakati kuamua sasa kuomba talaka kwa sababu ya kesi kama hizo. Sasa kitu ambacho nataka kusema kwa wanawake ni lazima ufahamu kwamba asili nyingine ama tabia nyingine ya mwanaume, mwanaume yeyote duniani anaamini zaidi katika matendo kuliko ni maneno. Wanaume ni watu wa matendo, na ni vyema wanawake hilo wakalifahamu na waweze kulishughulikia, kwamba unapokuwa na mume haijalishi uko na uwezo wa kuzungumza kiasi gani, na ni vyema pia wanawake wakafahamu hili kwamba wanawake Mwenyezi Mungu amewapa uwezo mkubwa zaidi wa kuzungumza. Mwanamke ana uwezo wa kuzungumza maneno mpaka 25,000 kwa siku, wakati mwanaume ana uwezo wa kuzungumza maneno 5,000 tu. Yaani hata awe mzungumzaji vipi, uwezo wa mwanaume kuzungumza ni maneno 5,000 tu, wakati kwa mwanamke iko mara tano yake. Kwa maana nini nataka kusema? Kwamba wao wanaume ni waumini zaidi wa matendo. Kwa unapokuwa na mumeo nyumbani, jitahidi zaidi kumwonyesha ama kushughulika na matendo kuliko ni maneno matupu tu ambayo kwa kiasi kikubwa zaidi hayawezi kujenga. Kwa hiyo ni vyema ukawa mtu wa kujituma. Ndio saikolojia ya mwanaume, naamini hivyo, na ndio anahisi kama unampenda. Kwa anapokuona unahangaika, unapika kwa ajili yake, anapokuona pale ambapo anapokuagiza nataka jambo fulani ukalifanya, hiki sitaki ukaacha kufanya, kile nataka ukakifanya, kile sikitaki ukaacha kukifanya. Ndio saikolojia ya mwanaume, na akili ya mwanaume inaamini kwamba katika hilo eneo ndio yeye anapendwa. Tofauti na hapo, unaweza ukapingana na saikolojia ya mwanaume, unaweza ukapingana na tabia ya mwanaume. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mnaingia katika migogoro, mnaweza mkajikuta mnavunja ndoa yenu kama hilo hautaweza kulizingatia. Kwa hiyo ni vyema ukafahamu kwamba wanaume wao ni watu ambao wanaamini zaidi kwenye matendo. Kwa hiyo jitahidi kushow kile ambacho kimo moyoni mwako, usikae tu nacho moyoni ukasema mume wako unampenda wakati haonyeshi kumheshimu, ukasema mume wako unampenda wakati unaonesha kumdharau, anachokuagiza haukifanyi. Unataka kusikiliza wewe zaidi kuliko kumsikiliza wewe. Kufanya hiki kote ni kupingana na saikolojia ya mwanaume. Na katika hili ni vyema pia wanawake wakafahamu kwamba mwanaume apokei oda kutoka kwa mwanamke ukitaka kuishi vizuri, na ndio saikolojia ya mwanaume inavyoamini hivyo. Mwanaume apokei oda kutoka kwa mwanamke, mwanaume anapokea ushauri. Kwa hiyo jitahidi katika kuonyesha matendo yako pia, unapotaka kusukuma jambo lako lolote kwa mumeo, lipeleke kwa njia ya ushauri, atakusikiliza. Usimpangie kwamba nataka hichi ufanye, fanya. Namwelekeza mume wangu afanye hiki, hafanyi. Na katika hili ni vyema pia wanawake mkafahamu kwamba haijalishi una kiwango gani kikubwa cha elimu kumzidi mumeo, haijalishi una kiwango gani kikubwa cha kipato kumzidi mume wako, mwanaume bado ataendelea kuweza kubaki mwanaume. Mpe nafasi yake. Hata kama umebaini kwamba umemzidi kwa maarifa, basi katika kusukuma mambo yako jitahidi zaidi usukume kwa njia ya ushauri. Kuna jambo alielekei, kaa na mumeo mshauri. Mwambie mume wangu, unaonaje tukifanya hivi? Mimi nahisi tukifanya hivi itakuwa vizuri zaidi. Hebu tujaribu hivi, hebu tufanye vile. Lakini si kupinga mawazo yake ama si kukinzana kile ambacho amekuwa akizungumza. Kwa hiyo lazima utumie njia ya busara na lazima uonyeshe katika hali ya matendo kwenye kuwashughulikia haya, ili uweze kumwaminisha na ajue kama unampenda sambamba na mambo mengine kama haya. Jambo la tatu ambalo pia mwanamke na unayenifuatilia na tamani ulifahamu kama tabia ama asili ya mwanaume. Jamani, kwenye tendo Tumekuwa tukipata malalamiko mengi zaidi. Wako baadhi ya wanawake wanapogombana na waume zao hutumia tendo kama fursa ya kutaka ya kuwaadhibu. Unakosea sana. Unakosea sana. Katika eneo mojawapo muhimu zaidi kwa mwanaume basi ni tendo la ndoa. Na ndio saikolojia kila mwanaume inaamini hivyo. Kwenye tendo la ndoa kwa mwanamume ndio kunaleta utulivu na usikivu ndani ya nyumba. Kwa hiyo mume hawezi kukusikia ikiwa kwenye tendo la ndoa unaanza kumwekea vipengele na vikwazo. Anapotaka hili, huwa unamwambia hivi, anapotaka pale ambapo anapokuhitaji unamwambia hautaki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tendo la ndoa ni moja jambo muhimu zaidi na ambalo wanawake mnapaswa kulizingatia kwa kiasi kikubwa. Haijalishi mmegombana na mwenzako kiwango gani, usiku anapokuhitaji tafadhali mpe haki yake ya ndoa. Tendo la ndoa kwa mwanaume ndio linampelekea kuwa na ukaribu na mkewe. Kwa maana hiyo, unapomwekea mipaka mumeo au unapozuia ama tendo la ndoa likiwa halipatikani vile mwanaume anavyohitaji katika hali ya kawaida, unapunguza hata ule ukaribu baina yako na mumeo. Ndio hapo unaanza kutengeneza chuki, mnaanza kutengeneza malumbano na kutokuelewana baina yenu, kwa sababu saikolojia ya mwanaume ndivyo ilivyo na ndivyo inavyoamini namna hiyo, kwamba ili mumeo awe karibu na wewe, tendo la ndoa ndio litakalomuunganisha kumfanya awe karibu na wewe. Wakati kwa upande wenu wanawake, ukaribu ndo unazaa ile hamasa ya mwanamke kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vema kwa namna bora zaidi katika kulishughulikia hili jambo, kila mmoja akaona namna nzuri zaidi ya kulishughulikia. Kwa hiyo tusitumie hii kwa kama kigezo cha kutaka kumrekebisha mumeo, tusitumie hili kwa kama kigezo cha kutaka kumfunza mumeo ama kumtia adabu. Hata inapotokea mmekosana, basi kwenye tendo la ndoa ni moja ya jambo la muhimu zaidi, kwa sababu ni asili na tabia ya kila mwanaume kuona inapofika wakati anahitaji tendo, basi hakuna vikwazo vikwazo. Kwa hiyo hata kama mmegombana, mpe tendo, then kaeni mzungumze na mtaweza kuelewana. Lakini jambo la mwisho ambalo pia nataka kuweza kuzungumza, na hii ndio tabia ya mwanaume ama asili ya mwanaume yeyote duniani, kwamba mwanaume yeyote anahitaji zaidi kutambulika mchango wake ndani ya familia. Na hili wanawake ni vyema mkalifahamu. Kumekuwa na malalamiko mengi zaidi. Baadhi ya wanawake mmekuwa mkilalamika zaidi pale waume zenu wasipotekeleza majukumu ndani ya ndoa. Una watoto, akiwatelekeza watoto ndio unakuja kwenye vyombo vya habari ama kwa rafiki yako au kwa ndugu zako, unaanza kulalamika, oh, mume hanifai, kanikimbia na watoto, kaniachia watoto au hudumia, hawalei na vitu vingine kama hivyo. Lakini huyu mwanaume pale ambapo anapoamua kurudi sasa na kuanza kutekeleza majukumu yake ya kimsingi, wanawake wengi huwa mnajisahau na kuacha kumsifia mumeo au kuacha kutambua umuhimu wa kile ambacho mumeo anakifanya. Unaona kuwa ni jambo la kawaida. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, si wanaume wote wanafanya hivyo. Mpaka mwanaume anatekeleza majukumu yake ya kimsingi kabisa, anawasomesha watoto, anakuletea chakula kwa wakati, anarudi nyumbani kwa wakati, anakusikiliza, unachotaka anafanya. Ni hatua kubwa hizi, na si wanaume wote wanafanya hivi. Kwa hiyo wewe ambaye mumeo anafanya hivi, boyfriend wako anafanya hivi, tafadhali uweze kutumia walau dakika 2 dakika 3 za kumsifia na kutambua mchango wake mkubwa ambao amekuwa akifanya katika familia au kwenye mahusiano yenu kwa ujumla. Kwa hiyo hii itampa nguvu zaidi mwanaume kuona anapendwa, kuona anajaliwa, na pia itampa nguvu ya kutafuta mara mbili yake zaidi. Si tu kuacha alafu pale anapoacha kufanya hivyo unakuwa wa kwanza kulalamika. Kwa hiyo kama tunavyokuwa wa kwanza kulalamika pindi mambo akiwa haendi sawa, basi pia tuwe wa kwanza kufurahia pale ambapo wenzi wetu wanapoamua kutekeleza majukumu yao japo kwa uchache. Hakikisha unatambua hilo na unathamini hilo ili aweze kutekeleza zaidi. Kwa leo tuishie hapa, na mengi ya kuweza kuzungumza, na hauja subscribe katika chaneli yetu ya SK Online TV. Naitwa Suleiman Mohamed ama unaweza kuniita Dr. Sule. Karibu tuendelee kuweza kuwa pamoja. Karibu uendelee kufuatilia vipindi vyetu kupitia Bahari FM ya 97.5 kila siku za Jumatatu mpaka Alhamis kuanzia majira ya saa 5 za usiku hadi saa 7 kwa wakazi wa Zanzibar na Pemba. Asante na nikutakie utazamaji wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Karibu kwenye Red Carpet ujifunze mengi kuhusu mapenzi, mahusiano, urafiki, uchumba, ndoa na ushauri, namna ya kudumisha mahusiano na kutatua migogoro ya mapenzi.